Niliulizwa hili la kuhusiana kupitia katika mitandao mwe. Mara nyingi huwa vitu kama hivi naona kama vinaturudisha nyuma, lakini ndo vipo, ndo jamii yetu tunaoishi nayo hivi sasa. Na nadhani sababu ya kulipata ni pale tulipozungumzia jana masala ya ikhtilafu al-matalib kidogo. Nataka nikaja kuelezea mimi msimamo wangu ni upi, lakini sikatai msimamo wa mtu mwingine, si ukatai, aendelee nao tu, lakini faudhawiyu na vurugu hazitakiwi. Moja katika vurugu ambayo hii ndio inaendana na swali, masala ya mwezi huu, nani mwenye haki ya kutangaza sasa mwezi? Mimi nijibu hivi, katika vitabu vyote nilivyosoma mimi, labda utakachoniletea wewe, ninavyojua mimi kuna utaratibu maalum wa kutangaza mwezi. Hatangazi mtu yoyote, hata ukiuona we Mbagala, umeuona Mbagala, unathibiti mwezi katika haki yako wewe ulio, lakini bado haujathibiti kwa haki kwa watu wengine. We lazima ufunge uliouona. Hapa hapa Mbagala umeonekana, Magomeni hatujauona. Wewe uliouona Mbagala unalazimishwa kufanyaje? Kwa sababu umeu, lakini wengine bado hawajathibiti. Na wewe huna ruhusa ya kutangaza kule kule. Wewe una ruhusa ya kuwaonyesha watu ule ule mwezi ule, waonyeshe na wao wauone. Ndio vitabu vya fiki vinavyosema hivyo. Mwenye kutangaza yupo kisheria, mpelekee yule, naye sharti ajiridhishe, hana ulazima wa kukufuata wewe. Vitabu vya fiki jama vinasema hivyo. Ibada inataka tu ada wa tumaanina, lazima wewe mwenyewe pia utamakani, uwe na yakini. Haina maana mwezi umeonekana na wewe hujayakinika lazima ufunge. Hicho sijakiona. Mwenye kuwa na kitabu chake, mimi napenda kusoma, niletee. Mwezi umeuona wewe Mbagala, mimi hapa sijauona, kwamba mimi na lazima nikuamini. Nisipokuamini sina ulazima wa kufunga. Vitabu vinasema hivyo. Kuna watu wanaelewa kwamba maadamu kauona yule, basi watu wote lazima wafanye. Utaratibu huo haupo katika vitabu vya fiqh, haupo. Na ndio hapo inapokuja sasa, umeonekana wapi, kauona nani? Mmeniuliza wenyewe na mimi nawajibu. Umeonekana, kauona, umeonekana Mbagala, basi sawa Mbagala, lakini nani kauona? Sikuamini bwana. Kama sikuamini basi niache nipige miogo yangu vizuri. Mnaniona ninavyocheka? Uzuri wa dini yetu hii. Sasa nani mwenye haki? Ni yule ambaye atatawadha kisheria kututangazia nchi yetu. Mwenye haki hiyo mufti.
Sallu ala nabi. Allahumma salli alayhi.
Mufti atangaze tu, akitangaza yeye basi. Sasa masala mufti ni wako au si wako, tunakuachia wewe mwenyewe, hilo nao lingine. Kwani nini? Si kuna watu rais yupo na hawamtaki, Si maraia bado? Haya utajijua wenyewe. Lakini tunazungumza masala ya dini, sio kila mmoja ana haki ya kutangaza. Sio vitabu sisi tunasoma na tunaelewa sawa sawa. Hivi ndivyo ninavyoelewa mimi, Na nimeona uzuri katika vitabu na naendelea kusomeshwa. Kama unakuja na kitabu ambacho kinasema kinyume na hivi, darasa hili hapa, njoo tusomeshe. Ukiuona mwezi Kela umethibiti kwako, funga. Ukiniletea mimi na haki ya kukusikiliza, kukupembua. Sikuamini, sipaswi kufunga. Nani wa kutangaza? Sio kila mmoja anaweza kutangaza. Hiyo itakuwa ni kuharibika alfajiri, na hiyo dini ya vurugu Mungu haitaki. Kathratu duyuki fasadu laili, jogoo wakiwa wengi usiku unaharibika. Mwingine anawika saa 8, mwingine saa 6. Alafu ana kawaida ya kuwahi. Mwenzangu jana kaa saa 5, mimi leo saa 2 tu watu wakishaswalisha na wika. Kwa zinaenda kokoleka koko. Sisi tunakuwa kama jogoo bwana. Hatuwezi kuwa kama jogoo. Sisi Waislamu kwenye kanuni na Uislamu sisi tunatakiwa tuwe na hamu ya kufunga, tusiwe na uharaka wa kufunga. Si mnanielewa? Tuwe na hamu, nataka kufunga, lakini haraka sio lazima. Jimakinishe. Inna Allaha, maneno ya Mtume hayo. Sasa inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu anapofanya jambo awe na makini nalo. Wewe ukisikia tu sawa, lakini mimi kwa umakini wangu lazima nikuamini. Na napata tabu gani? Mimi najitegemezea kwa mtu fulani, akishanambia yeye basi, huyu si ndio kiongozi wetu, ndio kiongozi tuliokubaliana naye. Kama dhima atakuwa nao yeye, lakini wewe uwe na ruksa ya kutangaza, mwingine ana ruksa ya kutangaza, mwingine ana ruksa ya kutangaza. Uislamu huo wa wapi? Uislamu huo haupo. Uislamu huo masala ya kwamba wewe unatabiri ikhtilafu al-matali au utabiri ikhtilafu al-matali, hatukuingilii. Kuna mtu msimamo wake habari ya ikhtilafu al-matali hamna, lakini kuna mwingine kama mimi msimamo wangu ikhtilafu al-matali ni kitu mu'tabar, hapo hatuwezi kupatana, lakini isituondoshee nafasi yetu ya utaratibu wa msimamo wa kidini kwamba nani wa kutangaza nani. Jamani, waambie mabohora, mnawajua mabohora wao hawana siku 29. Yaani ile siku ya 29 nyewe mnaangalia mwezi, wao ni mwezi mosi Ramadhani. Wao mwezi wanazingatia, unamaliza vile vituo vyake 28, mwezi umekamilika. Kila mwezi kwao ni siku 28. Ya 29 mwezi uko juu, wao namba 1. Wanamtangazia mtu wenye na vikofia vyao wanafunga, weshafunga na vikofia vyao, hawana wasiwasi. Au wanatangaza wanatiwa matatizo. Wewe babu, vikofia vyao vile kama hichi chako kinakuwa katikati yani, na panjabi zao weshafunga wale. Haka hawatutii tabu na sisi hatuwatii tabu. Umeona wamekatazwa? Katazwa kutangaza, sio kila mtu. Nisikilizeni vizuri, hiyo ndio elimu na huo ndio Uislamu. Umeamini, umeona kana juzi, funga, lakini wewe sio mwenye haki ya kututangazia. Endelea kuuza nazi zako huku umefunga mwenyewe. Wewe kingi, si unafanya kazi ya kutengeza magari, unapiga rangi, piga rangi huku umefunga. Sisi bado hatutaki ututangazie. Imeeleweka? Kuna mtu kaniuliza huku, kwa sababu jana nilitaja maneno hayo na leo ndo najibu. Sasa nimeona nisijibu kule kule kwenye simu, najibu hapa, itasaidia watu wengi. Msiende kutangaza, nyinyi bado hamjakuwa na haki ya kutangaza. Mkifunga kwa ikhtilafu al-matali'i, fungeni kwa huo mwezi wa kimataifa, fungeni, lakini msitangaze. Funga ilikuwepo tangu zamani hiyo, umumu tangu zamani watu wanafunga hiyo kwa mwezi wa International Moon, lakini hawatangazi.
Wewe unaotangaza hivi sasa, wewe unatatiza, na wewe hizo ni vurugu. Na Uislamu hautaki fujo. Uislamu hautaki fujo hata kidogo. Wewe una haja ya fujo. Na huwezi kusema neno kama hili kana ulisema mimi. Hili si neno nalisema. Kwani wewe ukifunga leo si tukafunga kesho kuna nini? Na hao wote wanaokuamini, wote wanaokuamini, fungeni wote. Hawa wachache na wache. Wenzetu walikubaliana kutofautiana katika yale wanaosigana. Walikubaliana kutofautiana katika yale walikubaliana. Na sisi tukubaliane katika hili ili tusionekane kituko. Haki ya kutangaza mwenyewe mufti. Mwache atangaze, ndio mwenye haki yake.
طيب.
Umenielewa ulioniuliza? Na nyinyi mlikuwa hapa mmeniuliza. Natarajia sitaulizwa tena ile. Haya. Ndio maana nasema yanaturudisha wapi? Sisi tunataka kwenda mbele. Hayo mambo tunasoma, yani vitabu vidogo vidogo tu, kusoma vitabu vidogo vidogo ukiingia unayakuta hayo. Nani mwenye haki anapouona mwezi kufunga, nani mwenye haki ya kufungua. Vitabu vyote nilivyovisoma mimi. Kama kuna vipya vilivyokuja sasa hivi tuletee. Rabbana fa.